Dada kutokea Libya. Unaitwa nani? Si nikwambieni kuna dada amekuja ametokea ubalozi wa Libya eh?
Mm. Mm. Mm.
Hizi kazi msifikiri ni majumbani kwetu huko, hata huko balozini kuna mabalozi wakija hapa wanahitaji watu wa kufanya mambo pale nyumbani.
Eh. Mm.
Mm.
Dada
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Abubakar.
Sogele Afosebe, upoje?
Sogea hapo karibu.
Bi Fatma, sogea hapa.
Hapana, hapana, hapana.
Mbona unashindwa kumkarimu mgeni?
Mlibya mwenzangu, sogea huku.
Dada huyo kaka ana matatizo.
Ehe, haya,
Mengi mengi sana, lakini
Ehe.
jitambulishe.
hayamuhusu yeye.
Mm.
Naitwa Fatuma Abubakar Chahe.
Ah.
Ni mkazi wa hapa pa Dar es Salaam.
Ndio.
Sehemu gani?
Gongo la Mboto, Mombasa.
Wow, Gongo la Mboto. Alafu kama nakujua wewe.
Na kazini ni wapi?
Upanga.
Mm.
Upanga.
Mm.
Ubalozi ndio upo huko?
Ubalozi upo huko.
Libya.
Sawa.
Ubalozi uko kule.
Eti vile vyakula ulituandikia vinaitwaje?
Kuna couscous,
Na ujua couscous. Wali wa couscous.
kuna mbowok
Abe?
Mbowak.
Mbona huyu hatari wewe Dina.
Ehe.
ambao ni wali lakini ni design ya mbowok, lakini sijatengeneza kama mbowok.
Mm. Ehe.
Ila nimeweka style ambao na wali wa kuiva kwa mvuke.
Bwana we. Mbowak.
Chana na hiyo wewe.
Mhm.
Kwa ni mambo mawili.
Kush kush.
Kwa hiyo couscous, alafu kuna marshi.
Couscous. Match.
Sasa ile maxi ile wakati na maji ya baridi.
Mm. Swebe subiri, Swebe, nyamaza.
Acha hebu tutoe hapa.
Subiri, dada, match ni nini? Sutu msute mtu.
Marshi.
Ah, subiri. Maxi hatari.
Tulieni.
Tulia.
Tulieni.
Tulia.
Uhondo.
Lakini Fatuma, tunaomba tukujue vizuri. Tupe ka historia kako kidogo ili ukajikuta kutaje ubalozi wa Libya.
Mm. Na ukiwa mke wa mtu, unawezaje kubalance ndoa pamoja na kazi?
Na kazi. Kule unaenda na kurudi?
Naenda na kurudi.
Okay.
Hiyo ni go and return.
Mm.
Sogelea mic.
Sogea hapa. Fatma sogea.
Ni mke wa mtu Swebe.
Alafu mabosi wake ni wanaume.
Mm.
Fatma sogea hapo.
Mke wako mwacha Mwanza anakula sato tu, mwenyewe unakula kisamvu, mke wa mtu.
Hakuna bosi mama huko.
Mimi ilikuwa mwaka 2013.
Utafanyaje?
Swebe embo nani vizuri mgeni.
Mhm.
Angalau tu usimgusishe mdomoni.
2013.
Aha.
Nilipigiwa mjomba wangu alikuwa anafanya kazi pale ubalozini.
Mm.
Alikuwa ni dereva. Akaja kuna balozi alikuwa ametoka nje, bosi mkubwa ambaye alikuwa katika awamu ya kwanza. Alitoka nje akaja baada ya kufika Tanzania akasema anataka mtu wa kazi.
Mm. Mm.
Baadaye mjomba wangu akanipigia simu.
Mm.
Akaniambia, Fatuma, kuna nafasi ya kazi imetokea ubalozi wa Libya.
Mm.
Wacha we.
Kwa hiyo inabidi uje ufanywe interview kama utapita. Nikamuuliza, ndio mgeni kaanza kufika Tanzania yani kipindi hiki ama alishawahi kufika Tanzania? Akaniambia hajui Kiswahili, lugha yake ni Kiarabu.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka uje ufanye interview.
Mm.
Aliniambia vile kwa sababu anajua nilikuwa ninafahamu kiasi lugha ya Kiarabu.
Kiarabu eh?
Mm.
Mm. Kiarabu kimelala hapo.
Akaniita, nikaenda,
Mm. Aruga tu Arabia.
Mm.
nikafanyiwa interview, nikafika pale ofisini, nikakutana na bosi mwenyewe
Mm.
Ni balozi au ni nani?
pamoja na yes.
Balozi, alikutana na balozi.
Balozi. Okay.
Nilipofika pale nikafanyiwa interview bosi mwenyewe pamoja na yule mkalimani wake, kwa sababu Kiarabu nilikuwa sikijui kivile, yani ile cha
Mm. Mm.
Wewe zaidi salamu alaykum alaikum salama
kunini. Yani nakijua jua lakini
Una cha kupapatiza papatiza. Mm.
Ungeniita bibi.
basi tukakaa pale, akaanza kuniuliza unajua kupika vyakula gani?
Asubutu.
Nikamwambia vyakula ninavyojua kupika ni vyakula vya Tanzania, lakini hata vya Kiarabu najua. Hali ya kuwa sijui.
Mm.
We
Lakini sikutaka kushindwa.
Kajiongeza.
ukajiongezea CV mwenyewe.
Nikamwambia nahitaji kweli kazi na chakula vyote najua kupika. Ila chakula cha inategemea vyakula vya kwenu, kwa sababu kila nchi ama kila kabila lina chakula chao.
Ndio.
Sasa hiyo uko kwenu mnatumia pengine chakula ninachokijua mimi, majina yanakuwa ni tofauti, lakini ndio hiko hiko.
Na kweli majina.
Mm.
Lakini ndio hiko kwa mimi naweza nikawa nakifahamu lakini majina ikawa ni tofauti.
Jina likawa la Libya huko.
Mm.
Akaniambia basi sawa, basi wewe nenda tutakupigia simu.
Mm.
Mimi nikatoka pale ile nikaacha namba za simu.
Mm.
Niliacha namba za simu, bosi mwenyewe akachukua ile namba.
Mm.
Hata kule nje sijafika. Akanipigia simu, akaniambia unapanda usafiri gani? Nakumbuka kitu kama hiko.
Mm.
Nikamwambia naenda kupanda daladala.
Mm.
Akaniambia basi kwa sababu na mimi natoka kazini nitakupeleka Muhimbili.
Mm.
Nikamwambia ndio, Muhimbili stand.
Mm.
Akanipeleka, akanichukua, akanipeleka, akanipa na nauli ya kurudia nyumbani.
Nyumba.
Mm.
Nimefika akawa ananiuliza uliza tu maswali juu ya vyakula nini, lakini kwa najibu mimi nafahamu.
Mm. Mm.
Aliyakuwa ufahamu. Ila kutaka kujishusha.
Kutaka kujishusha.
Mm.
Mm.
Afanyaje sasa na kazi anataka vitajulikana huko huko.
Kazi nataka vitajulikana huko huko.
Mm. Mambo mbambamba.
Waingereza tunaita confidence.
Mm.
Basi aliponifikisha pale Muhimbili, nikapanda daladala yangu, nikaondoka nikaenda nyumbani.
Mm. Mm.
Inafika jioni, nikaja nikapigiwa simu, akanipigia simu.
Mm.
Akaniambia Fatma, Fatma njoo.
Mm. تعال ما الواحد عايش.
Njoo kesho uje ufanye
Na Swebe sio unaweza ukatapika.
Akikwambia njoo anasemaje?
kazi.
تعال تعال buku.
Fatma taali bukra uje.
Taali bukra?
Taali bukra sio shughuli.
Na sio buku.
Ah, wewe tulia bwana, mbona una kimuemue?
Swebe tulia bwana nini lakini?
Ehe.
Basi nikaondoka, siku ya ambayo ni kesho yake nikaenda pale ambapo ni nyumbani kwake ambapo
Mm.
Mm.
anaishi.
Mm.
Nimefika kipindi hicho walikuwa ni mabosi wawili katika nyumba moja.
Mm. Mm.
Alikopo yeye na mwingine alikopo ni usalama.
Mm.
So yeye alikuwa mkubwa kidogo.
Mm.
Sasa nakumbuka siku hiyo imefika, nishakabidhiwa nyumba.
Mm. Mm.
Alafu nikaambiwa utatupikia, yani anajiandaa kwenda kazini, nikapewa maagizo.
Mm.
Mm.
Nikaambiwa Fatma, tena chakula ambacho nikopo cha kwanza kuanza kuambiwa kupika ni hiyo mboga. Kwa sababu ni chakula huwa wanakipenda.
Cha asili kwa huko.
Sana sana sisi Libya tunakula sana.
Cha asili sana sana ni bazalia. Wanasema alafu na chakula marshi.
Mm.
Makshu umeleta leo.
Yes.
Uhondo. Uhondo.
Mambo yalikuwa ni mazito tu. Swebe, ongea na mama mwenye mapishi lake.
Na dada, hongera sana dada, leo nilikuwa umenifikisha nyumbani Libya
Mwenye mapishi yake.
Asante.
kabisa, nilikuwa najiona nyumbani, niko chini ya mitende kule nimekaa napiga kuskusi.
Anza sasa uwe unajua chakula unachokizungumzia, usijifanye nyumbani Libya. Anza chakula cha kwanza ulichokula.
Nimepiga kuskusi.
Ilikuwa inafananaje kuskus?
Dina unanipa mtihani.
Kuskusi hujui.
Ikoje?
Mm.
Maana lazima useme nimekula chakula cha
Kuskusi.
Mm.
namna hii, namna hii ndo kuskus.
Kuskusi ni zile chenga.
Kuskusi nimekula ule wali.
Dada, ngoja kwanza tuokoe nguvu na muda.
Chenga.
Kuskus ni ipi?
Afadhali jamani.
Ni zile chenga.
Sasa chenga zile ndo kuskusi, zina chipsi, zina chipsi ambazo zimekaangwa na zina pilipili ambazo ndefu, zile pilipili sio taka pilipili kiswaswa sio tunasema ndefu.
Sasa nilikuwa nini nimesemaje hapa? Sasa je, sijapotea?
Ambayo ndio inaliwa na roast ya mbuzi. Na
Mhm.
Ndio.
mbuzi sio vinyama vidogodogo, mapande.
Ni nyama hasa.
Unajua wale wanakulaga mapande ya
Wale
Mm.
nyama, sio vinyama vifinyango.
wanataka wale washibe. Wale wanataka wale washibe, wanataka kwenda kufuta mashavu chumbani.
Ehe, haya kuskus.
Nimekula hiyo kuskusi, nimekula.
Umeielewa?
Sana sana sana.
Yaani majaji wamevurugwa.
Nimekula makomamanga.
Mm.
Umeona bwana?
Ngoja ile kwenye sahani kama ndio wali wa mvuke
Ngoja nipite na pilipili hoho.
Mm.
inaitwaje?
Mbowok.
Mbowa.
Mm.
Mbowok ina maminofu, lakini mie pale ndio sijawekea ile sosi yenyewe kutokana na
Ambayo ina maminofu ya mbuzi. Mazingira.
Mazingira ya kubeba paka huko.
mazingira ya kubeba mpaka huko, ndio maana nikaitenga pembeni.
Hiyo umeionaje?
Hatari sana. Ile hatari sana.
Na ile kwenye bakuli ile ina komamanga inaitwaje?
Ile ni marshi.
Makshi.
Makshi.
Makshi umekula? Nyewe mlikuwa mnakula manyama tu.
Nimekula kuna
Mm.
Mimi nimekula makshi.
Makshi imefungiwa ndani kama kuna tunda za Komamanga ile. Unaona vizuri zimewekwa ndani au zina utamu
Yaani
Zina nyama.
utamu, zina nyama pia.
ni pilipili hoho zile zimetolewa madude dude ndani afu ndani zikawekwa wali
Zina nyama pia. Ndio, zimekuwa wali ule
Mchele na nyama.
na nyama.
nani nyama, mchele na viungo vile nilivyoweka.
Viungo viungo. Zile kama jani wanaliroll hivi ni nini?
Mimi zile nimetumia spinach.
Umetumia spinach, jani la spinach. Afu ndani pia ukaeka
Hapana, jani ndani nimeweka kitunguu majani pamoja na giligilani ya majani.
ndio uka roll. Okay, na ile sosi ya ukwaju na komamanga.
Na ile sosi ya ukwaju na komamanga.
Haya, hiyo ndo marsh.
Hiyo ni mashi.
Mashi.
Haya, nyingine
Zile tambi.
Zile tambi.
Mtani.
tambi zinaitwaje zenyewe?
Tambi pia nimezipika. Ni tambi wanaita makorona, huaga wanaita makorona tu, kila jamii ya vile wanaita makorona.
Tambi tu. Okay.
Kwa hiyo pia ile imeiva kwa mvuke kama hivyo na mchuzi kidogo,
Na mchuzi kidogo.
Bila vyakula vyote vimepikwa na mvuke.
ile moshi wake unakuwa na mvuke.
Hakuna hata kimoja kichotiwa maji.
Havijapitiwa maji, ni mvuke upo. Hamna maji.
Hamna maji.
Maji.
Wali mvuke, nyama mvuke.
Hana maji.
Na lile rosti lile.
Lile rosti ndo nimetia maji kidogo ili ipate mle ndio kuna zile hummus ambazo ni dengu
Mle ndo kuna nini na nini? Dengu.
Dengu zile.
zile unaziloweka ili upike kesho yake. Ndio kuna zile hummus, alafu niliweka pale, kama mmesikia kuna testi ya sukari sukari. Ndio. Lile ni boga.
Mapande ya maboga, nimekusoma.
Pale mapande ya maboga.
Unaweza kusema kama viazi lakini ni pande ya maboga.
Pale ni mapande ya maboga.
Sasa ndo unanikumbusha sasa hivi.
Nimetia mle.
Okay. Afu tukawa na kapilipili, pilipili tamu.
Na pilipili ndo kama ile nilisema nimeweka kitunguu saumu, nikaweka giligilani, nikaweka limao na pilipili yenyewe na chumvi.
Kitunguu saumu, limao, pilipili na chumvi. Hatari sana.
Hatari sana.
Yaani leo tumekula kitu cha tofauti tangu tuanze kampeni.
Tangu ili hii kampeni imeanza, haija kuja kitu kama hiki kusema msema kusema kweli mpenzi wa Mungu.
Leo ilingekuwa ni shindano ungeshinda.
Ungeondoka leo kiukweli sasa. Kwa sababu kwanza
Yaani leo ungekuwa unaondoka na milioni yako.
kabisa na kiwanja pia.
Kama ndio ingekuwa ndio tunatangaza mshindi leo. Dada ungeondoka na ushindi. Kwanza chakula chenyewe pia muonekano kilivyopangiliwa, presentation wenyewe wanasema kwenye bakuli alivyoweka vitu vyake.
Hatari ana. Ile mipande ya nyama tu hajatupunja punja nyama.
Hajatupia tupia pia hajatupia tupia, yani vitu vimewekwa vikaonekana hata kwa sura vinavutia.
Nyama hajatupunja.
Na kwenye upande wa nyama Swebe na Dina, huyu ndio mshiriki wa kwanza ambaye ametutendea haki kikweli.
Sema huyu hapa. Huyu sijapenda tabia yake. Nyama kaeka mkono wa kushoto, mkono wa kulia anakula.
Wewe unaila nini?
Tabia za Kiswahili kabisa.
Unaila kama leo kwa shangazi.
Wewe tabia yako mbaya.
Kwa mara ya kwanza kumbuka alikuwa anakula aongei.
Katika nyama mkono wa kushoto. Hajaongea.
Mimi sikula naongea kiukweli kabisa kwa sababu nini nilikuwa natafuta taste ya kile chakula.
Nyama wewe ni mloho, wewe una testi.
Kiukweli kabisa. Nini ile work nini? Maana mbo work.
Mbowo.
So weki.
Huko ndio hivyo hivyo mradi tusije kutoka kwenye mada maana nyingine.
Sawa, sawa.
Utakashangaa kamshaboko hapa saa hizi wazee baba pale kutoka Ubungo wasiliano wakakufuata.
Mtaharibu maana hapa.
Unaona vizuri. Kwa hiyo mimi nikusifu sana. Mimi waga mtu mmoja ambaye napenda chakula kizuri, alafu mimi nimependa pia mimi sipendi nyama mchuzi. Umejua kucheza na watu ambao sisi tunapenda.
Zile nyama zimepikwa na mvuke.
Mimi sipendi yani nyama ambayo imepikwa kwa nyama imeiva na mvuke, nyama iko vizuri na naongea ukweli kabisa.
Na pia katika chakula hiko hiko ndicho nilichomwachia bosi na yale.
Mbuzi mbuzi kweli. Kwa leo tumekula chakula kwa na bosi.
Tumekula na balozi.
Si tumekula chakula cha balozi.
Tumekula na balozi.
Aya.
Sema balozi hajaweza kushika nyama mkono wa kushoto, huyu katuaibisha huyu.
Sasa mimi balozi si mjumbe, kwani balozi umesikia mpaka atoke Libya?
Wewe tumekula balozi.
Mimi mjumbe, balozi mjumbe.
We mjumbe.
Yule balozi wa Libya, mimi balozi mjumbe.
Umenitia aibu wewe. Hii aibu sijui tutaifuta wapi.
Jamani, Asia na kuchanganya Fatma.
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 Fatma Bakari huyo.
Anyway, muda wetu ulikuwa tupige story sana na Fatma, tumjue vizuri na maisha ya kufanya kazi kwenye ubalozi.
Yeah. Yeah.
Unajua levels ziko tofauti. Ndio maana kuna wakati nilikuwa na insist sana wadada wa kazi kusoma hata umalize kidato cha sita. Sio lazima ukaajiriwe mahali huko mliko mnako kuwaza. Unaweza kuajiriwa hata ubalozini.
Huyu ni diplomatic.
Umesoma, una elimu yako, wako hapa wanakuja na kuondoka. Wanakuja na kuondoka.
Wanakuja na kuondoka.
Na wakiwa hapa wanahitaji watu kwenye nyumba zao, usafi, upishi na mshahara mashallah, si ndio?
Mashallah.
Huwezi kulinganisha na huko kwetu tena.
Mashallah taala ala hadad.
So 25 30 eh?
We subutu 25 30.
We analipa dola. Unalipa hela ya kigeni.
Wale wanakulipia dadangu wale bima ya afya, wanakulipia kila kitu wale.
Wanakulipia kila. Kwanza ni watu wakarimu.
Ehe.
Sana sana.
Ni wakarimu sana. Kwa miaka yote nilioishi nao
Sana.
Toka 2013.
karibia na 13, karibia miaka 8 9, kitu kama hiko. Nimeishi nao, wa kwanza wamekuja, wameondoka.
Wamekuja wengine. Kwa hiyo mimi nipo kama familia. Hata nikisema leo siji, nikipiga simu nina kazi fulani, labda nimepata sehemu ya kupika, naenda kupika sehemu, kwa sababu mimi napika mpaka watu wakinialika majumbani. Watu huwa wananipigia simu, naenda kuwapikia. Napiga, natoa tu taarifa kwa bosi. Mimi leo sitofika.
Wanakuelewa.
Wananielewa.
Alafu mabosi wanaume wanaga nongwa. Sisi huku
Mngekuwa nyinyi hapo kwenye sidiria za fundo.
Dada Fatma, tukutane finali.
Naam. Inshallah.
Tutapiga story nyingi zaidi.
Inshallah.
Sawa.
Na naomba finali wa mimi shabiki wako washone.
Na pia tunakuja,
Inshallah.
Washone.
tulia, kumbuka tunakuja nyumbani. Kwa kama tutakuja, tutaruhusiwa kuja ofisini kwako.
Hamna tatizo.
Basi Hawana shida.
Hana shida. Hana shida yoyote.
Basi tutakuja ubalozini, nyumbani kwa balozi.
Waandae balozi tule naye.
Yule ni mhasibu.
Sawa.